Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba ile county government structures na wafanyikazi wake wanakuwa oriented kuangalia hali ya mwananchi wa kawaida wa sekta zote, ili tuwe na serikali ya kujumuisha na competent staff inaokuwa na sura za watu wa Kenya na wako na service delivery. Jambo la pili ni na economic stimulus package. Mombasa imeathirika, tumepoteza port services na tuna mpango wa kuziregesha na kufanya negotiations. Kuna blue economy ambayo yataka kushughulikiwa. Kuna mambo ya kupunguza bei ya bidhaa. Tumeondoa ushuru kwa miraa, yes, lakini kwa nini pia tusiondoe ushuru wa viazi na makabichi na kareti na vyakula ambavyo vinaingia kwa masoko, ili watu waanze kupata ile benefit ya chakula kimekwenda vizuri. Kwa hivyo an economic stimulus package kuhakikisha startups zina survive, kuhakikisha kwamba serikali ya county inaweza kuwasaidia watu kuweza kujisaidia wenyewe. Kuna mambo kama hayo ya stimulus package ambayo kuleta maji na kufanya basic services, kuondoa taka, kuleta medical services, kuimprove on masala kama hayo katika ile first 100 days. The best thing that we can do is the stimulus package ili kuanza kufufua hope na kufufua hali ya uchumi baada ya watu kuwa wanasambaratika na mpaka leo wanakuwa ni nipe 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 nipe, na wanaanza kuwadaiwa na hawa hawa wanaotaka kuingia kwenye mamlaka wasiweze kuendeleza yale ambayo mwananchi anataka kuendeleza. We want to return dignity to the people of Mombasa. We want to ensure kwamba tunapata the fruits of devolution. Kwa hivyo katika 100 days you can rest assured kwamba uchumi wa Mombasa utaanza kufufuka ili watu waanze kuwa na pesa mfukoni, sio hizi pesa ambayo tunaahidiwa tutapawa kwa sababu hakuna ajira. Tutatafuta njia za kupata ajira na tutaanza kuimarisha mambo ya TVET na kuwapa mafunzo ya ufundi kwa njia ya upana zaidi wananchi. Kwa hivyo with these two components, my first 100 days kutakuwa na radical shift ya ile hali iliyoko Mombasa na masala ya kumpa heshima mwananchi ajihisi kwamba yeye ni part and parcel of his destiny, kama vile wanavyoona sasa, wakasimama wima wakachallenge ile yale mambo yaliyofanywa ambayo ya kubadilisha nafasi ya watu kutembea na magari na ile athari iliyotokea. Ile ni kuvunjia heshima mwananchi. Tutamregeshea hadhi na heshima mwananchi wa Mombasa County. Shukran.